Alors, vous parlez de Simba, évidemment, rencontrer Simba, c'est un très grand honneur parce que Simba est une très belle équipe africaine, des meilleures équipes.
Simba ni klabu kubwa barani Afrika, lakini pia si Afrika tu, hata Afrika, hata Tanzania na Afrika Mashariki, miongoni mwa vilabu ambavyo ni vikubwa.
Simba est ambitieux, Simba veut s'inscrire dans la lignée des grandes équipes, donc jouer contre cette équipe-là, donc, on a du respect pour cette équipe et on leur souhaite la bienvenue à Kinshasa.
Anayeheshimu klabu ya Simba, anawaheshimu wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia kwenye mechi ya siku ya kesho ni kutowapa nafasi kubwa Simba waweze kupata ushindi, kwa sababu endapo watazubaa Simba inaweza ikawafunga, kwa sababu wameshakutana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
On espère que leur séjour se passe très bien. Mais vendredi, sur le terrain, voilà, on va jouer pour pouvoir les battre parce que c'est une très bonne équipe.
Kwa hiyo anawafahamu vizuri Simba na Simba pia wanaifahamu timu ya AS Vita Club, lakini pia kuna wachezaji ambao wanacheza nchini Tanzania wanatoka DRC, lakini pia kuna Watanzania pia ambao wanacheza kule Kongo.
Et comme on est compétiteur, on aime jouer justement des matchs de haut niveau. Et ce match contre Simba est un match de haut niveau.
Kwa hiyo hii pia itakuwa ni fursa sasa kwa timu zote mbili kuonyesha kwamba wamefikia wapi katika mashindano mbalimbali barani Afrika.
Ce qu'on va faire pour faire un bon résultat contre Simba, déjà, c'est faut savoir que c'est un adversaire valeureux, ne pas le négliger.
Kilichopo na wao ni kuangalia kama watapata ushindi katika mchezo wa siku ya kesho na kuwazuia Simba wasije wakapata bao la mapema, kwa sababu endapo wataweza kuruhusu bao la mapema, nadhani watakuwa wamejiweka kwenye nafasi mbaya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Et puis, être très concentré, être un petit peu meilleur que Simba dans tous les domaines, techniquement, tactiquement, physiquement et mentalement. Il faudrait qu'on se présente sur le terrain en ayant un apport un peu meilleur que Simba dans les quatre domaines pour qu'on puisse le battre, parce que ça ne va pas être facile.
Kwa hiyo amesema kwamba Simba ni timu kubwa, lakini pia anaheshimu klabu ya Simba, lakini pia amesema kwamba hata wao wanahitaji ushindi kwa mechi ya siku ya kesho, akiwa na imani kwamba benchi la ufundi la AS Vita Club, wachezaji pamoja na viongozi watakaa chini waangalie ni kipi ambacho wanaweza kufanya kwa mechi ya kesho ili waweze kuibuka na ushindi katika mechi ambayo imesubiriwa kwa hamu, iwe ni mashabiki wapenda soka wa timu ya AS Vita Club pamoja na klabu ya Simba kwa mechi ya siku ya kesho, ambapo itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wa timu zote mbili.
Quant à mes joueurs, ben voilà, ils sont des compétiteurs, ils sont prêts à jouer. Ils respectent les joueurs de Simba parce qu'ils font le même métier. Il faut respecter les gens qui font le même métier que vous. Mais une fois sur le terrain, c'est la compétition et on essaie d'avoir un maximum de points parce qu'on est dans un championnat et on veut être parmi les deux premières places. Donc pour ça, il faut avoir des points. Et pour avoir des points, ben, il faut gagner ou match nul, mais surtout ne pas perdre. Donc, comme on est à domicile, eh ben, on va se présenter sur le terrain avec l'idée de gagner notre match, tout simplement.
We, bado watu hawaelewi bwana, wachezaji tunao bwana, tatizo kocha.
Yeye anategemea wacheza nini?
Watu wanatuma message bwana, wachezaji wapo, shida kocha. Nyinyi kwani hamuelewi?
Huo mjadala mrefu huo bana.
Ndio maana Ibenge anasemaje?
Umemsikia?
Wachezaji wenyewe wangapi wanahitajiwa na Mamelodi na Al Ahly na Wydad?
Bwana, kesho wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa
Ndio kipimo hicho.
Naam.
Maki tunao Misri
Afrika bwana, wako Kongo pale,
Kabisa.
Kinshasa.
kitapigwa pale, kitaumana wanasema wa Kenya saa 4 usiku.
Saa 4 usiku. Yes.
Mtu na maboko hiyo.
Umemsikia Ibenge anaheshimu sana Simba.
Kabisa.
Anafahamu kwamba Simba wanaifahamu Vita, lakini Vita pia wanawafahamu.
Yeah, kocha ameongea kama vile vitu ambavyo vipo kwenye script. Kocha yoyote yule ukiwa trained coach utaongea hivyo, naheshimu timu pinzani, najua ubora wake, najua nini ambacho wanaweza wakafanya watu. Yaani hivyo vitu ambavyo ni vipo tu scripted yani. Ukishakuwa wewe wa trained jinsi gani kuongea.
Huwezi kwenda kusema pale na wadharau sana.
Huwezi kusema hivyo. Moyoni unajua kabisa. Kwa mfano, na kutoa tu mfano rahisi. Pep Guardiola alimuita Sam Allardyce ni genius kwa kuziokoa hizi timu. Alafu weekend ambayo inakuwa inafuata kaenda kampa 5. Juzi hapa kaongea Liverpool bado timu bora sana kufanya nini?
Guardiola ndo
Wazania anachosema ni nini? Nimeshawazidi point 10 bado mchezo mmoja mkononi. Ni anawatumia message wachezaji wake. Msipoteze focus. Kiuhalisia hakuna kocha yoyote atakaa mbele ya vyombo vya habari alafu atasema ile timu ni dhaifu, mimi nitaenda nitaitandika tu huku. Lazima atasema naiheshimu, ni timu ngumu.
labda hiyo labda bongo pekee tu, wala miguu miwili, sita miguu miwili.
Sasa nimenukuu pia maneno hapa ya Gomez leo pia amefanya press conference, anasema utakuwa mchezo mgumu sababu Vita Club ni timu nzuri, tuna nafasi nyingi za kupata matokeo mazuri, akinena kauli hiyo. Lakini pia amesema tumejiandaa kikamilifu kucheza mchezo huu, nimeongea na wachezaji na nimewaambia kipi natarajia kwenye mchezo wa kesho. Tupo tayari na nina uhakika tunaweza kuanza vizuri mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi. Huyu ni kocha Gomez naye akitoa taswira hiyo.
Sawa sawa bwana, mapishi ya tathmini yanafanyika sasa hivi pamoja na uchambuzi kuelekea mechi hiyo, sababu kesho kuna Sports Arena bwana,
Ndio.
Ndio.
asubuhi utapata yani,
Ndio.
Kabisa.
yes, full package.
Full package.
Changanya kusema kesho, ngajua kesho Jumamosi.
Ah.
Hapa nakuangalia.
Tulia, tulia.
Yana.
Mzee, kopa limejaa kiasi hicho.
Kesho Ijumaa kesho eh?
Ijumaa
Au kesho una msikiti wa kuswalisha?
Sawa. Bwana, kopa limejaa kweli kweli bwana.
Kesho watu watapanga vikosi hapa.